Kumbe pamoja na tofauti zote hizi tulizo nazo, tunaweza tukawa wamoja na Yesu akawa katikati yetu.
Sauti ya Bwana yaita, njoo leo.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunaanza kujifunza neno lako takatifu. Wabariki waimbaji hawa walioimba nyimbo za kutubariki. Tunapobariki ulimwengu huu wote wanaotusikiliza kutoka ulimwenguni kote, rafiki aliyekaa nyumbani anasikia maumivu hapo Kongo, Rwanda, Burundi, Marekani, yeyote anayesikiliza Kiswahili na wale wanaotafsiriwa, kawabariki wote kwa pamoja. Hata sisi tulioko hapa Kijenge, Arusha, Tanzania, katubariki sote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Somo la leo tumelipa kichwa kinachosema maandamano makuu. Maandamano namna gani? Makuu. Maandamano ni kitu gani? Wale hamuoni sasa huko, mtajaribu kuliona inavyoonekana namna ile kule. Wanasema wataalamu wa lugha wanasema ni idadi au kundi au makundi ya watu au vyombo vya usafiri au vitu vinavyohama kwa mpangilio vikiwa na lengo fulani. Chukua hilo lengo fulani. Aina za maandamano ziko nyingi sana, tumeziweka kwenye makundi mawili. Zipo za kisiasa, ziko aina ziko kama mbili, aina mbili, lakini zimetajwa kama tano. Iko ya kwanza unaweza ukaiona ya kisiasa, kina Chadema na CCM, hizo hatutaki kuzizungumza sisi, hazituhusu hizo. Kuna zile za kushangilia ushindi kabla au baada ya kuwa mmeshinda vita. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 7, hapa tunaona moja kati ya watu walioshangilia baada ya vita, kabla ya vita, wakati Yoshua anawaambia watu wazunguke, walikuwa wakiandamana, wakitembea. Ile ni sehemu ya maandamano. Biblia inasema katika Yoshua 6 mstari wa 7, naye akawaambia watu, piteni mbele mkazunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Wanatembea tu, maandamano. Na baada ya pale walishangilia. Nisikilize, utanielewa kwa nini tunalizungumza hili. Yako maandamano mengine, aina nyingine ni ile ya kutoa hoja. Wanataka watu waelewe, hawajaelewa. Yawezekana ni jambo fulani la kijamii linahitajika litambulike. Nisikilize, utanielewa kule tunakokwenda. Mungu ana kusudi, akaamua tuanze na hili somo ikiwa ni sehemu kama ya kwanza hivi. Kijenge, nisikilize unielewe. Aina ya tatu ya kudai haki, hizi ni za kisasa. Si hata jana uliangalia, uliokuwa unaangalia taarifa ya habari, watu waliandamana, nikiwa naangalia sema hawa watu walielewaje? Maana hili nilikwenda kulizungumza kesho Kijenge, Mungu ameruhusu. Limetokeaje? Kuna watu wamekaa nje ya ofisi ya ITV. Mliona wale mliokuwa mnaangalia taarifa ya habari. Wamekaa wanadai haki yao. Mwenzao, bosi wao wa nchi fulani, yeye ukimkosea ni kofi.
Siko huko leo, siku nyingine tutalizungumza hiyo. Lingine, kuandamana kwa kidini. Aina hizi zote tumeziweka kwenye makundi mawili kama nilivyokuambia. Kuna yale maandamano watu wanaandamana kwa amani. Si mmeshawahi kuyaona? Hata kanisa letu watu wanafanya wakati mwingine. Kumbe pamoja na tofauti zote tunaanza. Pamoja na tofauti zote watu wanaweza wakaandamana kwa amani. Pamoja na tofauti tulizonazo kanisa la Kijenge, tunaweza tukasafiri kwa amani. Tofauti za kiuchumi, mahali pengine nilienda nikaona pastor wale pale, wale wanajitenga kwa sababu kanisa leo wanakula chakula pamoja. Walikuwa na utaratibu ule. Na baadaye wale matajiri wanakaa upande wao. Wale wenye viazi na mihogo na ile ya kuchemsha. Unajua ile ya kuchemsha eh? Usiseme sasa ona mpaka mwenzako asikie. Sikiliza. Wanakaa kule wanakula peke yao. Hawa watu wengine wakaanza kutafakari, kwa nini hawa wanatubagua? Wakijenge tukifahamu tutaandamana kwa pamoja kwa amani bila kuona tofauti tulizo nazo. Si unafahamu kuna makabila tofauti tofauti eh? Wengine wametoka Mara, wengine wametoka kule Usukumani, wengine wametoka wapi kule Upareni, wengine wametoka wapi? Si umalizie sasa. Kila mmoja. Kumbe pamoja na tofauti zote hizi tulizo nazo tunaweza tukawa wamoja na Yesu akawa katikati yetu. Si unajua pia katika ndoa zetu tunaweza tukawa tofauti tofauti eh? Na kwa kweli tumezaliwa tofauti. Mwingine alizaliwa wapi? Kule. Na mwingine akazaliwa wapi? Walikutana tu baada ya kuonana. Urembo na unini uhendisamu huko, lakini hawa watu kwa kweli ni tofauti. Pamoja na tofauti zao zote, wakiwa na Yesu watakuwa salama. Hata kama walikuwa wametofautiana, yawezekana hata leo ninaona kuna wengine walikuja wakiwa wako tofauti na leo hawakusemeshana. Si kweli? Hebu muangalie kwa mbali kule aliko mwenzako, kwa mbali tu, kwa mbali, kwa kuibia, lakini usimwangalie sana. Kwa mbali, unajua unafahamu alipokaa. Mwangalie tu kwa mbali alikokaa. Yesu awasaidie. Na ni maombi yangu leo mnaporudi mukazungumze na yale mazungumzo ya zamani yakarudi tena. Baba akamusemesha yale maneno mazuri ya kumtia moyo mke wake. Haujamtia moyo mke wako muda mrefu, kamutie moyo mke wako baba. Naongea na wewe baba, kamutie moyo mke wako. Unaingia tu, kwani hapa ni jeshini? Sio yule mama sio mugambo, na wewe sio askari kanzu RPC. We are hapo ni nyumba hiyo, ni mbingu ndogo. Yesu abadilishe kale kahali, hali ya hewa iliyochafuka pale, wote amani ipatikane, na leo waandamane kwa amani. Jikaze tu mama, jikaze tu, jikaze, jikaze. Ongea na yeye maneno tu yale ambayo Roho Mtakatifu atakusaidia. Kale ka upepo kataondoka na mtakaa salama, amani itakuwa pamoja nani. Tofauti za urefu na ufupi huko, achana navyo, vitunguu na vitunguu na nini, achana na hayo. Ule usukumani yale marefu yanaitwa makabe, basi sijui kwa huko mnahitaji yale marefu ngongoti eh? Sijui ni Kiswahili, sijui sana.
Wafupi na warefu kanisani wakiwa na Yesu wote ni wamoja, wote pamoja. Na wanasafiri. Mfupi ameshikilia mrefu na mrefu ameshikilia kakitunguu, wote wanakwenda kwa pamoja na Yesu. Yesu awalinde kanisa la Kijenge na makanisa mnaonisikiliza mahali popote, wote tunasafiri kwa pamoja, hakuna tofauti kwa Yesu. Wote tumeumbwa na Yesu tu wamoja. Tuache tofauti ndogo ndogo, tuandamane pamoja kwa amani ya Bwana. Tuachane na rangi. Musa nata pamoja alipokuwa akiendesha lile jeshi. Angalia, angalia kitu ninachokisema. Pamoja na kwamba kuna changamoto, nisikilize, za kuchokoza chokozwa, andamana na mtu anayekuchokoza, usiache kuandamana na yeye. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 25, Biblia inasema basi Musa akainuka na kuwaendea kina nani? Kina Dathani pamoja na nani? Na Abiramu na wazee wa Israeli wakafanya nini? Wakaandamana na Musa. Hao walikuwa wakorofi ule usiku wote wamekesha, wanamwambia we Musa ni nini? We Musa ni nini? Una kitu gani wewe cha kutusumbua, kujionyesha kwamba wewe ndio unasema na Mungu? Si hata sisi tunaweza tukafanya. Una nini? Na uzee wako wewe ni nani wewe? Unatusumbua mzee wa kanisa. Unapinga pinga mambo yangu. Musa hakutaka kusikiliza yale maneno. Alichokifanya Musa ni kuwachukua wazee na kuandamana pamoja na hawa marafiki wanaomsema vibaya. Hivi unamuona Musa anachotufundisha? Anatufundisha kwamba wale wabaya wanaokusema vibaya, wale wanaokuchokoza, wanaosema kwamba biashara yako sio, haina chochote, hamuna chochote. Huyu na yeye amefungua shule. Amefungua shule. Musabata. Sawa. Na ukalisikia lile neno kabisa. Halafu ndani ya Biblia kumbe kuna watu wengine tuliona wamefanya haya mambo, walikumbana nayo. Angalia mwingine, mfanano mwingine anasema katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 31, Samueli na yeye na Sauli kulikuwa na mvutano. Angalia. Basi Samueli akarudi na kuandamana na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana. Samueli na Musa wanatupatia somo kwamba hawa watu, sikiliza, wanaoitwa wakwazaji. Sijui nimetumia msamiati mgumu, wakwazaji wapo na hawezi kuwakwepa hawa watu. Wakwazaji wapo. Na kama ulikuja kanisani unataka tu ukae kwa amani bila wakwazaji, wakwazaji mupo, hawasemi, lakini wanakwaza wenzao, hawalali, hawalali. Kwaza, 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 mzee wa kanisa. Kwaza kila saa. Yule mtu amekukosa nini kila saa? Na wewe unayekwazwa, Yesu anasema hivi, wewe kwazwa, lakini Yesu yuko pamoja na wewe. Wanaomjua Yesu wakikwazwa hawarudishi neno baya. Lakini nakumbana na changamoto ya washiriki, sio hao wanaoniangalia Na wewe unayeniangalia nyumbani, sio wewe. Wale wengine kule wakikwazwa na wenyewe wanakwaza. Unanielewa? Lakini hawa acha wanaonisikiliza, wewe unayenisikiliza kwa hapana, nazungumza wale wakikwazwa na wenyewe wanakwaza. Hii sio tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu ukikwazwa, si unataka kumfuata Yesu na unataka kwenda mbinguni, uko serious na biashara ya Yesu, ukikwazwa songa mbele. Mkwazaji wako ndio rafiki yako, sio adui yako. Tena siku alipokuambia vibaya ndio naenda kumnunulia na kiatu. Mama fulani, we mjinga sana, we mjinga, hamna lolote kati ya wanawake. Yani nilikosea kwa wao wanawake. Kati ya wanawake wajinga ni wewe. Kaa nalo, unakaa nalo kimya. Wale wa kule, achana na wewe unayenisikiliza kule na unayeniangalia. Naongea na wale wengine. Yeye akiambiwa na yeye anafunga kanga. Kwani hajui kwamba na mimi ni mwanamke? Si niliwaambia habari ya yule mwanamke aliyokuwa anaambiwa yeye akigombezwa na mke na mume wake, na yeye anapandisha za kwake. Halafu alikuwa mfupi, anasimama juu ya stuli kusudi walingane kwanza. Wale wanafanya hivyo, wewe unakaa kimya. Halafu baadaye jioni ukienda kule Tengeru, si unajua saizi ya suruali yake inaletwa. Na huyu kati ya wanawake wajinga, mwanamke mjinga anatafuta suruali ya mume wake, tai ya mume wake, halafu jioni anamletea. Unafikiri haya mungekuwa munayafanya washiriki, kungekuwa na kesi? Pasingekuwa na kesi. Tusingekuwa tunahangaika watumishi wa Mungu kila leo kuamua kesi. Kila leo Pastor Panga anaamua kesi na zingine ziko zinaendelea na watu hawasameheani. Wewe kama usamehe mke wako leo. Nafikiri jioni nitaongea vizuri. Nitaongea mengine kidogo. Hapa kuna mchanganyiko. Naona kuna vijana na wasichana, waachana nayo kwanza. Tutaongea vizuri jioni. Maana nilikuwa nimewamisi. Unajua ukiwamisi watu uongee nao vizuri. Siku nyingine mkiachana sasa mnabaki na kumbukumbu, si ndio? Tutaongea vizuri jioni. Katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 45 Biblia inasema, akaingia Yesu, akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya nini? Ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa nyumba, mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. 47 Biblia, naye akawaambia, akawa akifundisha kila siku hekaluni, lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu waliokuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza. Angalia mstari wa 48 kama una Biblia. Wakiandamana naye kufanya nini? Kumsikiliza. Kwa hiyo pona pona ya Yesu ilikuwa ni ya watu waliokuwa wakiandamana na Yesu pale wakimzunguka. Wewe unaandamana na nani? Nani unayeandamana na yeye? Sijajua unayeandamana na yeye karibu. Tungekuwa na muda pale wakati wa kina Musa walipoandamana, hata huyu nabii wa Mungu Samueli alipoandamana na Sauli, mpaka ilifika mahali akasema, ninaomba kumwabudu Mungu pamoja na mabaya yangu yote, ninataka nimwabudu Mungu. Hivi unayeandamana na yeye unamwambukiza chemichemi ya kile ulicho nacho wewe. Kama mshiriki wa Kijenge, wewe una chemichemi gani hiyo ya kwako ya kuambukiza wengine wamfahamu Mungu kupitia kwako? Yesu Hawa watu wanaomzunguka ndio wanamfanya apone. Sikia, maombi yako na kuwa karibu na Yesu ndio yaliyofanya hata sasa katika wakati wa upepo huu. Nazungumza ka upepo, unanielewa eh? Usalama unaendelea katika familia yako ni kwa sababu ya maombi yako. Bila kumwandama Yesu, mahali pengine pasingekuwa salama kabisa. Na haka ka upepo kwa nini kanawatikisa sana? Ninazungumza na kanisa, kwa nini mnatikiswa na haka ka upepo? Ka upepo haka ni kadogo na kanakwenda kuyeyuka mara moja na hakataonekana tena milele. Wale walio upande wa Yesu, walioandamana na Yesu, ka upepo haka katapita na hawatakuwa na maisha ya kutetereka tena baadaye. Na wengine wanatuuliza maswali huko, tunakumbana na maswali mengi sana. Eti pastor, sasa hapa hivi, hapa ndio hapa sasa tumefika wapi? Sikiliza, nikwambie tu wewe uliyeko hapa na wewe kule nyumbani, sikiliza, tulipo sasa hivi, unaona wale wanariadha wanapoanza kukimbia kwenye mstari, yani bado hata haijasema ile kaa tayari. Kwenye mstari, unaelewa kwenye mstari. Tuko hapo sasa. Yaani hata ile kushika chini, muiname sasa muanze kujipanga kwamba mwingine akae pale mbele, mwingine akae nyuma, si unajua zile mita 100 eh? Hiyo bado iko kwenye roho ya unabii pamoja na Biblia inazungumza. Wale wanaosoma Biblia wala hawajachanganyikiwa. Haka ni ka introduction. Kule Usukumani tunasema trera, trera, trera. Zile munaangalia tu kidogo, yani kidogo. Trera, trera. Sijakulia mjini sana. By the way, hata viatu nimeanza kuvaa tu muda si mrefu. Kwa hiyo msishangae sana. Maviswahili ya Kigoma mahali kwingine. Kule ndani kuna watu wa aina mbili. Tunapoandamana kuna watu wa aina ngapi? Kwenye maandamano mahali popote wako makundi ya aina mbili ya waandamanaji. La kwanza, sikiliza, waoga hawasemi kwamba hatuandamani. Nitakuandama kote, wamo na Zanzibar wataenda. Naanza kuharibu sasa mwito wangu wa wiki ijayo. Halo, msiache kunialika, samahani nimesema. Aya. Sikiliza, wako hata makambi. Tunaposema tunaenda mbele kwa ajili ya makambi, makambi si bado hayajafanyika hapa. Wako wanapoalikwa kwenye makambi njoni, wako kabisa, lakini hawatakuja kwenye makambi na hawajaomba ruhusa kwa bosi wao, na hawataomba kwa sababu wanaogopa. Hata michango zile za Pastor Panga zile, lile goli wamo, waoga wapo na hawajatoa. Halafu cha kushangaza wanafanana copyright na lile kundi jingine. Naongea ukweli kabisa, copyright kabisa hivi. Ukimwangalia muonekano ni kama kundi lile jingine naenda kulizungumza, lakini ni kaoga. Wakati wa vijana tunafundishwa vijana AY, mnakumbuka eh? Kuna mahali tunajifunza aina za mbwa eh? Mnakumbuka eh? Kuna kambwa kengine sijui nimekasahau jina lake. Ukikashitua tu. Wewe jifanye tu unasogea tu, sogea tu, hamna shida hiyo. Halafu jifanye unainama.
Halafu uongeze kitu kingine ukanyage na chini. Ay. Kama huamini utakachokiona baadaye, nenda kakague pale kalipogeukia kukimbia. Kuna mvua ya mawe ilinyesha. Na wanafanana, wako copyright vizuri kabisa. Hii ya Kijenge inaitwaje hii Kijenge mpya? Kijenge mpya eh? Wako na mzee Opio wanamwangalia kwa bashasha na kwa macho ya furaha. Na mzee Opio anajua kabisa niko pamoja na wapendwa. Lakini saa za kuongea na yeye private hawashiki hata simu ya mzee Opio. Waoga. Ndani ya Biblia katika kitabu cha katika Agano Jipya wametajwa mara ngapi? Mara tatu. Mahali pote Yesu alikuwa akiwakemea. Akiviona vioga vioga na safina wanafunzi wake, anawaona wanatetemeka, anawaambia acheni uoga huo, upepo ni kidogo tu. Ka upepo kanatulia. Yesu arekebishe huo upepo wako mgumu. Unapotoka hapa, pamoja na kwamba umekuja kwa kujikokota ukasema wacha tu leo niende kanisani, Yesu anataka kukwambia kwamba ule upepo wako mgumu Yesu ataumaliza, na nenda nyumbani kwa amani yake. Yuko pamoja na wewe. Ondoa mashaka na wasiwasi na tashwishi. Ondoa uoga wako. Wewe ni muoga tu, kila kitu, kila kitu ni muoga tu. Hata bundi tu akilia nyumbani na penyewe na wewe unaogopa. Mwingine alipigia simu, "Pastor, unajua hapa sasa nataka kuhama." Unahamia nini? Nikilala naamuka nimegeuzwa hivi. Ah. Sasa si wewe alikugeuza, alitaka tu kwamba kama angekuwa na uwezo si angekufanyia kitu chochote kibaya. Si amekugeuza upande mwingine. Oh, pastor ameninyoa, sasa amekusaidia. Sasa ameanza hapa, nenda kamalizie saluni. Acha kuhama kwenye nyumba yako. Hata yule mke wako mzuri ulikuwa umeamua kwamba utamuhama, achana na uoga huo. Yesu yuko pamoja na wewe. Mume wako usimuhame. Wengine hawamuhami kusema kwamba ameondoka, lakini anahama kimawazo. Nipo kabisa. Na ukitaka kumjua amehama kimawazo, jioni tutazungumza. Tutayamaliza jioni, simalize kwanza. Utajuaje? Wale wa kundi la pili ninapomaliza, hawa wanaitwa majasiri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema majasiri kama simba, hayatetemeki hata kidogo. Kama yule jamaa ambaye alikuwa anatembea kule porini. Si mnamkumbuka? Sijui kama ni hapa au nilisema. Wale wanafuatilia kwenye mtandao niliwahi kulisema. Yeye anatembea na kwenda porini, akapotea kabisa kule alikokuwa anaenda anatafuta dawa za mitishamba. Potea, anaangalia njia, ameipotea kabisa. Alichokifanya akasema wacha tu niende ninakoelekea. Kumbe anakoelekea ndiko anazidi kupotea, nyumbani anapaacha. Bahati nzuri huyu alikuwa jasiri. Alipokwenda porini akakutana na simba. Simba akamwangalia. Na simba siku zote hali watu jasiri hata kidogo.
Anakula vile vioga. Kikiona simba kinaanza kutetemeka. Kuna jasho aina tatu zinatoka. Halafu kanalia kikulia kikufa kufa. Si unajua kulia kikufa kufa. Naanza kuita na watu ambao hawapo hapo wakati uko pamoja. Wewe uko na simba unaanza kuita watu. Huyu jasiri alipoona simba akajikaza, akakumbuka simba huwa hali watu waliowaoga, akasema sikiliza simba, haliwi mtu hapa. Akaweka jembe lake pale chini. Kama una shida ya kula watu, mimi siliwi hata kimaungu. Wow! Kajamaa kanajua nitaliwa. Sikiliza, kuna kujua kabisa hapa kuna kuliwa. Hivi unanielewa? Lakini katika Yesu anayenitia nguvu, wacha nisimame tu kama vile jasiri. Yaani kama vile ni jasiri lakini sina ujasiri kumbe. Wakija kunipima baadaye joto ndio wataelewa kwamba sikuwa jasiri. Na kwa kweli bila Yesu wewe hauwezi chochote. Kwa kweli bila Yesu hiyo ndoa yako ungekuwa umeshaondoka. Kwa kweli bila Yesu huyu mume wako asingekuwa pamoja na wewe. Kwa kweli bila Yesu hapa mpaka leo usingekuwa kanisani. Kajamaa kakajikaza, kakasema pamoja na kwamba natetemeka, wacha tujaribu tu. Sikiliza simba, kunguruma kwako hakunitishi. Hapo kanaongea na simba sasa. Yaani kama kichaa, unasikiliza? Ukiwa na Yesu, saa zingine unaongea kwa imani. Ongea tu na huyo simba anayejiitaita simba sijui wa nini, ongea kwa imani. Wala haina ujanja wa pasta kupigia simu kila saa. Eti pasta hapa tunafanya. Wewe ongea tu kama kichaa, Yesu atakusaidia. Simba akaunguruma, kajamaa kakaongea. Sasa kama unataka kunila, we nile sasa. Jaribu uone kama ni jasiri. Kwani wewe imekushinda wapi kusema kwa kweli hapa mtu hafi? Wacha watu wengine wachomoke. Sema kwa imani. Na leo tutakuombea, nenda nyumbani kwa amani. Wewe hautakufa. Naongea kwa imani sasa. Wewe unayenisikiliza hapo na wewe uliyeko hapa nyumba, uliyeko kanisani, hautakufa. Yesu atakusaidia. Pamoja na kaupepo haka kote, wacha watu wengine, utasikia wengine wanachomoka, jirani amechomoka, wa wapi? Wewe hautachomoka, maana tunakuombea usafiri kwa amani. Na Yesu atakuwa pamoja na wewe. Na wewe ufanye kazi ya Yesu sasa, maana Yesu atakuwa amekuponya. Wiki hii kuna wao wawili walipiga simu. Pastor, sasa mke wangu anakwenda kuchomoka. Na yuko pale sasa ana hema dakika moja, halafu ndio anavuta tena nyingine. Shida ni kwamba tumekosa kaimani. Yule mzee alikamwambia, sikiliza, hafi mtu hapo. Huyo atakuwa ni wa Yesu kushuhudia yale Yesu anamfanyia. Na baada ya nusu saa nitapiga tena, nitaongea na yeye. Sijui alitoa wapi, baada akasema amina. Baada ya nusu saa nikapiga, mama akapokea simu. Sabato ijayo kule nitakakokuwa nahubiri utaona wale ambao mtakuwa wanafuatilia hii channel yetu. Amesema nataka nishuhudie dunia nzima inione kwamba Yesu ameniokoa. Kuokoa, Yesu anakwenda hivyo, wewe unaelekea Tengeru. Au kama kumfuata, unamfuata kwa mbali sana. Unaenda, Yesu yuko kule, wewe unakwenda tena unaokota okota na vitu vyako kule. Uko wapi siku ya Sabato? Ndio unasikia wito wa Yesu anakuita. Kweli. Katikati ya wiki hamuna maombi.
Hamuna sala. Nyumba haiimbwi nyimbo za Mungu. Waoga wamejaa wengi. Yesu awasaidie uache kuogopa. Tunapomalizia tutayasoma mengine jioni. Sikiliza. Kale kajamaa hakakuliwa. Simba akaunguruma mara tatu, kanaongea. Lakini baadaye alikuja kusimulia, kwa kweli nilikuwa ni muoga, sikujijua. Nilipokuja kujikagua baadaye, hali ilikuwa ni mbaya. Pamoja na kwamba sikuliwa, lakini hali ilikuwa ni mbaya. Pamoja na kwamba hautakufa, kuna vitisho vingi vitakuja. Wewe kaa na Yesu, uko salama. Simba aligeuka, akageuka akaangalia upande mwingine, akageuka akakatisha tisha, na kenyewe kakachukua majani. Kumbe kuna za kutishiana, wacha na mimi nikutishe. Kakachukua majani, kaoga akachukua majani, kakazungusha juu, kakasimama kama mwanajeshi, kakasimama mguu sawa, mguu pande. Sasa kula mwanajeshi. Huko kwingine kameloa. Pote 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 pote. Kula mwanajeshi. Simba alivyoangalia akaondoka. Upepo huu upite kwako ukiwa salama, na Yesu atakuwa pamoja na wewe. Nimekuja kukutia moyo wa Kijenge na rafiki yangu mahali popote unaponisikiliza, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Nitakuandama kote, nitaka hapo giza, wewe uliatiza nami nitaandama. Ningekuwa ni wewe ningekuwa nimesimama. Nitakuandama kote, naam ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Njia ijapo aruza. Ningekuwa TBS ningekuwa nimefika hapa. Mimi ibana fujo ulitanguli mbele, nami nitaandama, nitakuandama kote, naam ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nawategemea TBS wananiangalia mimi, nawategemea na wenyewe wananitegemea. Haya tu, tunapokwenda kuomba, kuna mtu mmoja anasema mahali fulani sasa ni pagumu sana. Nilikuwa jasiri, lakini sasa naonekana kama vile sio jasiri. Yesu nisaidie, mimi sina chochote. Bila wewe kuna mahali ninapita kwa ugumu. Wa pamoja na wewe. Lakini kuna mahali na wewe umeyumba sana, uko mbali na Yesu. Muoga kabisa, umetanga mbali na Yesu. Umemwacha mbali. Njoo, rudisha mahusiano yako na yeye. Hata hujafanya maamuzi yoyote mazuri kumhusu Yesu, fanya maamuzi yako. Wakati vijana wetu wa TBS wanapokuwa kiimba, tembea, tutakuombea na utakwenda na Roho Mtakatifu siku ya leo. Na wewe na changamoto zako, wenda nika ugonjwa, wenda nika upepo kokote kokote, kaina yoyote, kasimba kako unako kafahamu, wenda nikapesa ukatafuta kana kusumbua. Yani kila namna ya kwako, takataka za zile ndogo ndogo ulizokwenda ukiziokota, Yesu akusaidie siku ya leo. Tutakwenda kuomba baada ya wimbo mmoja, wataimba beti moja na chorus, halafu mtahitimisha. Karibu.
Ndugu mwite, Pona nafasi, We mwite atawale.
Barikiwe mama, barikiwe. Fanya maamuzi yako kabla ya makambi kuanza, uwe ukutane na Yesu ukiwa na amani. Wana wa Israeli kabla ya makambi walikutana na Yesu wakiwa na amani. Walikuwa na sikukuu ya upatanisho. Huenda kwako hii ni juma la upatanisho na Yesu. Patana na Yesu kabla ya makambi. Huenda hata majukumu katika familia yako yamekuwa magumu sana. Jioni tutapata nafasi kusaidiana wote kwa pamoja. Familia imekuwa ngumu, bila wewe Yesu mimi siwezi. Maisha yangu ya ujana Yesu yamenilemea, ninakuja mbele zako, ndio maana napiga hatua. Bila wewe Yesu siwezi. Nisaidie Yesu, nina udhaifu mwingi sana. Hata wewe Yesu unanifahamu. Nilimekuja kwako sina chochote, ninajifanya kama ni mjanja, watu wananiona kama ni mjanja sana, kama ni jasiri sana kwako, lakini mimi ni mwoga, hata goli la makambi sijatimiza. Yesu. Wachungaji, wazee wa kanisa wanaita kila siku, mimi sipo kabisa, niko mbali. Hata kambi hili hakuna chochote nilichoweka Yesu kwako. Nisaidie, na kuja kwako peke yako. Sina mtu mwingine wa kunisaidia ndoa yangu. Katika ujana wangu sina mtu wa kunisaidia. Mke wangu hamna mtu wa kumsaidia, ni wewe Yesu tu peke yako. Mume wangu ni yeye tu wa kumsaidia. Mtoto wangu ni wewe tu Yesu wa kumsaidia. Maana nimejaribu kwa akili yangu, sasa hapa Yesu nimefika mwisho wangu. Ninahitaji Yesu nishike kwa mkono wako. Ndio maana nimekuja mbele zako, nimenyenyekea, sina mtu mwingine. Sijui ninakokwenda baada ya mwezi huu, hakuna kitakachofuata. Hata leo Yesu ninapokwenda nyumbani, ninaona kuna giza kubwa sana kwa mama yangu, kwa baba yangu, kwa mtoto wangu, kwa mume wangu. Alivyokuwa mwanzo sio kama sasa. Yesu nakuililia peke yako. Kwa nini huu ugonjwa umenitesa muda mrefu hivi? Kwa nini nimekaa wengine wameolewa? Kwa nini wengine wameoa, lakini mimi nimebaki kama mkimbizi? Hakuna hata anayehitaji maisha pamoja na mimi. Yesu nisaidie katika maisha yangu ya ujana, na mimi nikupendeze Yesu. Nisaidie katika maisha yangu, mambo yangu yote ni magumu, ninakukimbilia Yesu peke yako. Tuombe. Yesu uliye mkuu, si wewe Yesu ndio umekuja pamoja na mtoto wako kutoka nyumbani, akafanya maamuzi mpaka akafika hapa. Hata alikuwa anasikia uchovu, aliamua leo asije kulingana na hali ya hewa. Akasema Yesu, acha tu niende, akajikaza mpaka ukamleta hapa. Tunakushukuru sana kwa kumjali mtoto wako huyo. Si ni wewe Yesu umempatia hii afya mpaka sasa hivi yuko salama kabisa. Pamoja na yote yanayopita, lakini mtoto wako huyu yuko salama. Na sisi watoto wako tunambariki kwamba huyu mtoto wako atakuwa imara, yeye atakuwa salama mikononi mwako. Na yeye anapokuwa salama akupendeze katika maisha yake, maisha yake yakupendeze wewe. Alikuwa hakutumiki. Angalia hata mwaka mmoja uliopita hajamleta hata mtu mmoja kanisani, lakini bado umemlinda, yuko salama mikononi mwako. Na leo atakwenda salama. Ninaomba na yeye akakuone, akakufanyie kazi. Makambi haya yanapoanza, akaanze akiwa na mtu mmoja amemleta kanisani. Akaanze makambi akiwa ametimiza goli lake la makambi. Hata kama atakuwa hajatimiza, Yesu kamsaidie akafanye angalau kiasi kikubwa kwa kanisa lako. Mikakati ya kina mzee pia na yeye akashughulike kwa pamoja. Huyu hata likimbia kanisa hili kwa sababu ya michango, huyu atabaki salama na atafanya kazi, ataifanya kanisa hili la Kijenge lisonge mbele kupitia maombi yake, kupitia Kazi zake za mikono. Na hivyo tunaomba kuwa pamoja na yeye, familia yake kuwa pamoja naye, baba yake kuwa pamoja naye, mama yake kuwa pamoja naye, mtoto wake kuwa pamoja naye, kazini kwake pale kalete wateja wa kutosha. Amepungukiwa wakati mwingine mawazo mapya ya kufungua miradi mipya, kalete bongo na akili mpya za kupanua mawazo yake. Ule mradi tutakapokutana na yeye katika Kumbe pamoja na tofauti zote hizi tulizo nazo, tunaweza tukawa wamoja na Yesu akawa katikati yetu.
Sauti ya Bwana yaita, njoo leo.